Edward John Urio, mimi ni rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania. Kikatiba tunakuwa na vikao vya mkutano mkuu mara mbili kwa mwaka, na huu ni mkutano mkuu wetu wa kwanza kwa huu mwaka wa 2021 kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo Uviko 19. Lengo la mkutano wetu mkuu ni kuweza kutoa taarifa kwa wanachama kwa jinsi gani chama kwa maendeleo tulionayo kwenye chama, matarajio tuliyoko nayo, pamoja na changamoto ambazo tunazikuta kama viongozi wao na wanachama wetu kwa ujumla. Lakini pia ni kuongelea kuhusu mambo mawili matatu muhimu, mojawapo likiwemo la ile sheria ya TASAC ya mwaka 2017 ambayo kidogo imetuathiri sana kwenye upande wa kibiashara, kuchukua biashara zetu, lakini pia kuongelea taratibu za kuuisha leseni zetu kwa huu mwaka wa 2022. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, lifespan ya leseni zetu waga ni mwaka mmoja, na nyingi waga zinaisha tarehe 31 ya mwezi wa 12 kila mwaka. Kwa hiyo moja wapo pia ya jambo ambalo tuliongelee kama viongozi na wanachama ni jinsi gani ya kuweza kumshawishi kamishna mkuu anayetulaiseni sisi kuangalia uwezekano wa kutusaidia kupata leseni ya miaka mitatu ambaye itaweza kuwa na tija kwa wanachama wetu kwenye upande haswa wa wao kuweza kukopesheka kwenye taasisi mbalimbali, mkizingatia kwamba tasnia hii ndio uti wa mgongo wa nchi yote ambayo inayokuwa uchumi. Kwa sababu ya miradi ambayo inayokuja hapa nchini, asilimia 60 ya miradi hii itakuwa inashuka hapa kwa kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini vile vile miradi hii ni fursa pia kwa Watanzania kuweza kuchangia kwenye ukusanyaji wa kodi pamoja na utoaji wa huduma kwenye kazi za wakala forodha. Lingine ambalo pia tutadiscuss na wenzetu ni ripoti ambazo tutapatia ripoti ambazo za jitihada mbalimbali kwenye kuboresha sheria yetu ile ya TASAC ya mwaka 2017. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa sababu tumeshaanza vikao, tumekaa zaidi ya vikao vitatu na katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Mheshimiwa Gabriel Migire, na wamechukua maoni yetu kwenye hino sheria mpya ya TASAC kwenye lengo la kuangalia ni jinsi gani ya kuiboresha ikaweze kwenda kuwa na tija. Lakini kwa msimamo wetu sisi kama TAFFA bado uko pale pale, ni kuiomba hii serikali iangalie upya, ikiwezekana ino sheria iboreshwe vizuri na TASAC ibaki na jukumu lake la kuwa mdhibiti.
Labda sisi kama mawakala wa forodha, changamoto yetu kubwa ipo ni namna ya upataji wa kazi, namna ya kupata kazi kama tulivyozoea. Kama mnavyojua wengi sasa hivi mambo yamekuwa tofauti, yamebadilika kulingana na aina ya regulator ambao wanatuongoza like TASAC. Kazi nyingi ambazo tulikuwa tunafanya kama clearing agent zimerudi kwenye mkono wa TASAC, na wakati huo huo kama mnavyojua TASAC ni regulator wetu sisi clearing agent, so ni changamoto, anatuongoza na then naye pia anafanya kazi ambazo tunafanya sisi anaotuongoza. Ni washindani na wakati yeye pia ni kiongozi wetu. Of course kuna changamoto. Kwa hiyo kazi kubwa ambazo tulikuwa tunafanya haziko mikononi mwetu, zimeenda mikononi mwake yeye.
Hali ya kibiashara Zanzibar inakwenda vizuri. Challenge ambayo ipo ni ya dunia nzima. Tuna challenge ya COVID ambayo imetuathiri kwa kifiana ya kibiashara, lakini right now tunaendelea ku recover kwa sababu maeneo mengi tayari yameanza kufungua kibiashara. Kwa hiyo kufungua kwako katika maeneo mengine, basi ni Zanzibar nayo inaendelea kufunguka kwa sababu tunategemeana. Hawezi mtu biashara akafanya mwenyewe, lazima ashirikiane na nchi nyingine. Kwa hiyo kufunguka kwa dunia katika masuala ya COVID, basi na Zanzibar nayo inafunguka vile vile kwa haraka sana, na tunategemea muda si mrefu biashara itarudi katika utaratibu wake wa kawaida.